Niaje ni vipi? Karibu sana kwenye familia Dozen Selection na be ready kwa sababu ya GetToKnow. Mimi nakufahamisha kuhusiana na mchongo mmoja amazing ambao umehappen kule nchini Marekani kuhusiana na Soulja Boy, au sio? Mimi naitwa Vance Letu. E bana, Soulja Boy bado yuko kule gerezani akisubiri kusikilizwa kwa shauri lake la kuvunja masharti ya kuwa chini ya uangalizi, yani probation. Lakini hilo alimzuia jamaa kuendelea kuzungumza na kutema vocal kupitia vyombo vya habari na vitu vingine kibao. Na nikujuze kwamba hivi karibuni nyumba yake iliripotiwa kuvunjwa na kuibiwa na waizi na waliondoka na pesa taslim pamoja na vitu vya thamani. Sasa leo Soulja Boy ameweka wazi kwamba anaamini kwamba waizi wale wanatoka karibu na yeye, yani ni washikaji wake wa karibu kabisa, na walikuwa wanajua kwamba Soulja Boy yuko gerezani. Alikuwa anazungumza na TMZ, aliripoti kwamba nyumba yake kule California ilivamiwa na watu na kuondoka na mizigo mirefu sana. Yani kuna simu ya iPhone ambayo ilitumiwa na waizi hao kwenda live kwenye Instagram, lakini chanzo kinasema kwamba mkwanja ambao ulichukuliwa pale ni zaidi ya milioni 200 pesa Kitanzania, na vitu vya thamani ambavyo vimechukuliwa kwenye ghetto la Soulja Boy vina thamani ya zaidi ya bilioni 1 pesa Kitanzania. So right now Soulja Boy bado yuko gerezani, lakini hizi ni updates ambazo nakupatia kupitia hapa Dozen Selection kwenye GetToKnow, au sio? Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram account ya Dozen Selection.